Bwana Yesu asifiwe sana. Niliona ndugu zangu wa CCM, viongozi ambao wako meza kuu, wengine walitoa rambirambi, wengine hawakutoa rambirambi. Kwa itifaki ya msiba, kwa sababu mimi ndo nimefiwa na mwanachama wangu, ndo nitakayehitimisha. Kwa maana hiyo, kama kuna mtu ana rambirambi yuko jukwaa kuu, niombe atoe rambirambi ndipo niendelee na itifaki yangu. Nilikuona kaka Anta una bahasha, usije ukarudi nayo nyumbani. Karibu sana. Tayari. Kwa hiyo wote wametoa. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi tumefiwa na mwanachama, alafu mwanachama wetu amepoteza mume ambaye hawezi kurudi tena, hakaongea. Tumekuja hapa kwa uchungu mkubwa. Tutaongea mambo ya siasa, tutaongea nini? Tunamshukuru Samia aliruhusu majukwaa. Tutakuja kuwashukuru kwa kura mlizotupa. Tutakuja tufanye kwa damu. Tumekubali kwa sababu hayo maneno ni ya Mungu. Tutaendelea kujinyenyekeza na kumwomba Mungu. Tumekubali kwa ubabe wa CCM wa kupora matokeo ya uchaguzi. Tumekubali kwa CCM kuua watu wetu. Tumekubali. Pengine wakiona maji yakawa damu watarudisha mioyo yetu, wajue na sisi tunaidai ni demokrasia. Hatuna sababu ya kugombana na CCM sasa. Viongozi wetu ambao ni Chadema, viongozi wetu wa ngazi ya juu, ninarudia maneno yao, wametuambia kama wanachama wao hatutashirikiana na wenye viti wa CCM wote waliokwenda kupora matokeo. Hatuko tayari kufanya nao kazi. Maneno hayo kasema Mbowe. Lakini kwenye mambo ya kuchangia hela ambazo zitatoka serikali kuu zije zitusaidie, hatutasema hatukubali, hatushirikiani na CCM kuzika ndugu zetu kama hivi. Mimi leo hantakiwa na shida nitakwenda, na hantakiwa mimi nikiwa na shida lazima atakuja, kwa sababu tumehubiri kama Chadema kwamba siasa sio ugomvi, siasa sio vita, siasa hatuwezi kushikiana bunduki, japo tunauawa, tunatekwa, tunafyekwa mapanga mchana kweupe kisa uchaguzi, ambao leo watu wa Kandete, Katete mmechagua mtu mnayetaka, mkaletewa msiomtaka. Tumekubali, hatutagombana nao tena. Hamtaona vijana wenu wanaandamana wala wanashika mapanga kwenda kupigana. Walichokipanga tumekubali, walichokipanga wamefanya, nasi tuko tayari, tumekipokea kama chama, tumepokea kwa sababu ni nchi nzima. Ingekuwa ni Kyela tungesema Kyela ametunyanyasa, ingekuwa ni Tukuyu tungesema, lakini ni nchi nzima. Dunia imeona, wachungaji mmeona, kila mtu ana ukweli moyoni kwake na damu inavuja kwenye moyo, lakini hawawezi kusema kwa sababu akisema wanatekwa. Ila mimi kama mwenyekiti wa chama nimesema, nitasema wakati wowote, maana hata nisiposema nitatekwa, nikisema nitauawa. Kwa hiyo bora niseme ili niumie nikiwa nimesema. Niko tayari. Lakini kwa maneno hayo, sisi kama chama tumeleta mziki kwa ajili ya faraja, lakini bado tuna bahasha zetu ambazo ni hela ambazo zitakiwa tununue sanda au jeneza, tutamkabidhi mwanafamilia. Na tuna bahasha ya mama ambaye amepoteza kipenzi chake, mume wake ambaye alikuwa mshauri wake, anateta naye, anaongea naye. Niseme tena, ninawashukuru wanachadema wote ambaye mnaendelea kushirikiana kwenye shida na raha. Tutafanyaje? Acheni Mungu ajitukuze mwenyewe, na Mungu ataenda kuwasimamisha anaoamini, na nyie mtasimama kwa sababu ni watawala miaka 63. Tutawaombea Mungu vile vile kama tunavyoombeana siku zote. Nawashukuru sana, asanteni sana na poleni sana. Ndugu zangu viongozi, msife moyo. Kama kuna shida tembeleaneni, endeleeni kuwatembelea wanachadema wenzenu, lakini michango ya maendeleo wenye viti waliokwenda kuwaweka ndio WAKACHUKUE.
Wakachukue hela serikali kuu. Sisi hatuna hela kwa sababu wamesema hatuwezi kuongoza. Asanteni sana, naomba mkakabidhi hela kwa wahusika. Usome majina. Naombeni mkamwone mke wa marehemu, na bahasha nyingine ni kwa ajili ya sanda, mkabidhi kwenye familia. Asante sana. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni ndugu zangu wa CCM kuja kuniona kwenye msiba. Asanteni kuja kushiriki kumzika kamanda wangu na kiongozi wangu. Ninawapenda sana, lakini kwa